Tusalie na mada hiyo hiyo, na wanaharakati katika kaunti ya Tana River wamekemea hatua ya kukiukwa kwa haki zao na visa vya dhulma za kijinsia na mauaji ya wanawake. Wakizungumza mjini Hola, wanaharakati hao wamekemea mauaji yaliyotokea katika kaunti hiyo yaliyosababishwa na mapigano ya jamii ya kijamii na zaidi ya watu 15 kupoteza maisha yao, huku wakiitaka serikali kuu kufanya uchunguzi zaidi. Aidha, afisa wa dhulma za kijinsia katika kaunti hiyo Millicent Akinyi ametoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo kujenga kituo cha kuwanusuru wale walioathirika na dhulma za kijinsia.
Tana River hatuna rescue center, na kama tungeweza kupata rescue center ingetusaidia kupambana na dhulma hizi za kijinsia, hasa hasa kwa watoto. Manake tumegundua kwamba dhulma hizi zinatendwa ama zinafanyika na watu ambao wako karibu.
Kwa hii historia ya femicide ambayo inafanyika sana Kenya yetu na pia Tana River County, tunaweza kusema kwamba mtoto wa kike ana haki sawa na mtoto wa kiume, wasidhulumiwe kivyovyote vile.